Mr.
Mwajemi Mpokibuya Kamina Mwandagasia.
Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Nipo huku niliko mwalimu.
Nani?
Ni yule yule. Kwa hiyo
Unajua Waajemi wako wangapi? Unajua wakati mwingine unapoingia vitani lazima muangalie wako wangapi.
Mwajemi sio mwanasiasa yule bwana.
Wewe huyu uingie tena na China.
Wanasiasa siasa
Watakushambulia kama
China wana bilioni
Waarabu wako na wapi
nyuki.
1.
Mwakilembe?
Maana akiahidi
Bilioni 1 na milioni 400.
Sasa inafanya nini siasa Irani?
Sawa? Huyo mnaangalia mnapoenda kuingia vitani, mnayeingia naye vitani
naona akiahidi anatenda, kwa sababu alisema yeyote aliyemsaidia
Sasa
wako wangapi?
Marekani kupitisha kwenye anga lake hiki ambacho amekuja kukifanya Irani, basi atalipa.
Hebu wakati mwingine mkiweza tunajua kwamba wingi wa watu haujalishi sana.
Sasa naona jana Katari na yenyewe imeanza kupokea zawadi kutokea Irani.
Unafikiri pale alipo Myahudi anaweza akaingia Irani pale vitani? Ardhini hawezi kuingia pale. Kwa sababu Mwajemi sasa hivi mtu mmoja aliniambia
Wameshapokea tayari, wameanza zawadi
Okay.
kwamba kuanzia sasa na kesho na kuendelea, Katari nchi ambayo inaheshimika, ambao kwa asilimia kubwa yeye ndio wanakuwa msuluhishi.
Katari nchi ambayo inaheshimika duniani. Taifa teule sio Israeli tena. Samahani lakini Mwakilembe, samahani bwana, maana mimi sasa nini? Nisamehe bure.
Yuko bwana mmoja alisema hivi, kuanzia leo kesho na kuendelea, taifa teule sio Israeli tena, taifa teule ni nzuri.
Wamejikosoa vingi ulimwenguni. Katari imejiweka katika sehemu ya kwamba ilikuwa ni msuluhishaji ni Irani.
Wajemi.
Mpaka Kongo huku nakumbuka kuna nani walienda kule.
Sasa ndio. Kwanza kuna ndugu yetu mmoja yuko Marekani, Mr.
Mambo ya Mashariki ya Kati, yeye ndio msuluhishi Gaza.
Saidi Hamadi.
Mambo pia Urusi, yeye ndio msuluhishi Mwakilembe Katari.
Anasema mnaposema kuwa Israeli imeshindwa vita mnakosea, inabidi tuwarekebishe.
Nchi ambayo ina utajiri mkubwa wa gesi na mafuta Katari. Umeelewa? Lakini Mwakilembe Waajemi hawayaangalii hayo.
Anasema Israeli haijashindwa vita, hapana, ni Marekani imeshindwa vita, kwa sababu Israeli ndio Marekani mwenyewe.
Waajemi wao hawaangalii wewe ni msuluhishaji, wewe sio msuluhishi, wao hawaangalii hayo.
Na katika kauli zake akasema walienda na hiyo nini booster bunker kutumia hiyo ndege ya B2 Spirit kwenda kupiga hapo Fordo, lakini hata hilo bomu lenyewe halikufanikiwa.
Wewe ukishawazingua Waajemi kichapo kinakuwa kipo juu yako, kichapo kinakuwa kipo juu yako.
Sasa kama bomu halijafanikiwa unafanyaje?
Sasa Mwakilembe, tulikuwa tunazungumza tu jana, tunasikilizia kwamba alisema Mwajemi ya kwamba aliyehusika, anayehusika, anaendelea kushirikiana na mashetani wa magharibi dhidi ya kuhujumu ama kutuhujumu sisi jamii ya Wairani, naye pia atakuja kulipa gharama.
Utatumbukiza hilo lindege huko ndani ndio likapige? Kwa hiyo akasema kuwa niwarekebishe kidogo, msiseme Israeli imeshindwa vita, semeni Marekani ameshindwa vita. Na aliona huu muziki ni mnene, kwa hiyo sasa hapa nikiendelea nitaaibika bure, mtu mzima ambaye sasa nimejitengenezea sifa duniani kuwa sinaga kawaida ya kushinda vita.
Alisema Mwajemi ya kwamba alichokifanya Marekani lazima alipe gharama kubwa, gharama isiyokuwa na kikomo kubwa, lazima alipe
Ikabidi sasa aseme tu sasa tumeharibu nyuklia, kwa hiyo vita viishe sasa. Sasa hili wewe unalizungumziaje bwana?
Mimi kauli zangu za mwanzoni kabisa nasemaga katika vita mnaga mshindi.
gharama. Alizungumza Mwajemi na akasema atakwenda moja kwa moja
Sawa.
Katika vita mnaga mshindi.
kushambulia maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati.
Ila huwa anaangalia malengo. Malengo yanapotimia ndio kusema basi mshindi ni huyu hapa.
Lazima ashambulie maslahi ya Mashariki ya Kati, kambi za kijeshi tashambulia.
Malengo yanapotimia. Na mimi sisemi Marekani.
Unanielewa?
Ndio.
Nasema Israel.
Mwakilembe, wale ni Waajemi na Mwajemi anabaki kuwa Mwajemi,
Kwa sababu makao makuu ya Israeli ni Marekani.
Sawa.
na Mwajemi vita hivi hakuna ubishi.
Ndio makao makuu.
Tunasema kwamba kwenye vita hamnaga ushindi, hamnaga mshindi kwenye vita, sababu vita vina madhara pande zote mbili.
Na wanayesikia uchumi wa dunia ni Mwisraeli huyo huyo, sio Marekani. Hata Federal Reserve ya Marekani ambayo juzi imegoma kupunguza kodi, Trump mwenyewe analalamikia Federal Reserve kwa kugoma kupunguza
Ndivyo tunavyokuwa tunazungumza kila siku Mwakilembe, lakini kwenye vita hivi
Ndio.
kodi ndani ya Marekani.
hivyo vinatembea hivi, dunia imeshaona, dunia imeshashuhudia, dunia itaacha kuichukulia Irani kama
Federal Reserve ya Marekani iko chini ya Wayahudi. Tunaelewa Mwakilembe? Trump ni mfanyakazi wa Wayahudi.
Okay.
taifa fulani ambalo lipo dunia itaacha kuichukulia Irani kwa ovyo ovyo.
Tunaelewa Mwakilembe? Chama cha Republican, bilionea namba 1 duniani Elon Musk mzee Papuna, sawa? Ndio aliyekuwa mfadhili mkubwa wa chama cha Republican mchaguzi uliopita.
Kila dosi tatubu kwa pale kwa Mwirani. Mwakilembe, hiyo unayozungumzia hiyo Katari
Sawa? Ni Myahudi yule jamaa.
Ndio.
Tumeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunasema moja kwa
unayoizungumzia wako Watanzania wengi sana kule.
Ndio.
moja kwamba aliyeshindwa vita ni Myahudi ama Israel, isipokuwa Marekani ni mshirika wake.
Irani alivurumisha Irani alivurumisha madude makombora 7
Kwanza Mwakilembe,
Du.
Marekani hajawahi kushinda vita.
Kuelekea huko. Katika historia ya dunia.
kuelekea ndani ya nchi ya Katari. Tunazungumza kila siku,
Okay, labda ningetamani watu waweze kujua kuwa kuna airbase pale ya Marekani.
kwamba katika historia ya dunia hii tangu Marekani kwa miaka 235 kuna kambi karibia 31 Mashariki ya Kati.
Tangu jeshi limejitambua la Marekani hajawahi kushinda vita katika maisha yake hata siku moja Marekani.
Kambi 31 zilikuwa kambi 35 Mashariki ya Kati.
Ndio.
Na hizi kambi 35 nadhani baada ya Obama Myahudi na Obama ndo alikuwa ameaharibu, zikapunguzwa zingine.
Kiufupi ni kwamba tuseme kwamba Myahudi ambayo iko vizuri, Myahudi kwa ujumla, Myahudi na washirikina wake wote wameshindwa kufikia malengo yao.
Kuna kambi 31 Mashariki ya Kati za Marekani. Kambi zote hizo za nini?
Maana walikuwa na malengo yao.
Ndio.
Hizo kambi za kijeshi 31 ambayo ziko Mashariki ya Kati ni za nini?
Moja malengo ni kuondoa utawala wa Ayatollah Khamenei madarakani. Waeke utawala mwingine unaojua wao.
Lengo ni nini?
Maana kawaida ya Wayahudi wanapenda kutafuta vibaraka
Kama sio kuhujumu, kama sio mambo ya kiwatu, sababu Mwakilembe kambi 31 za Marekani za Mashariki ya Kati.
ambao watawaendesha wanavyotaka wao.
Sasa moja, lengo unapozungumzia Katari kuna kambi ya kijeshi ya Marekani.
Lakini kubwa la pili ni kwenda kusambaratisha vinu vya nyuklia vyote
Ndio.
Unapozungumzia Oman kuna kambi ya jeshi ya Marekani.
ndani ya Iran, viko nani?
Amezungumzia Bahrain makambi ya kijeshi ya Marekani.
Sawa. Na hivyo vinu vitatu bado hawajafanikiwa kuviharibu inavyotakiwa.
Wamezungumzia Jordan makambi ya kijeshi ya Marekani.
Amezungumza Ayatollah Khamenei mwenyewe.
Wamezungumzia yani zipo kambi nyingi Saudi Arabia makambi ya kijeshi ya Marekani.
Sawa. Lengo lingine ilikuwa ni kuua makamanda wote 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 wote, hawajafanikiwa kuua wote, bado Irani ina nguvu.
Falme za Kiarabu makambi ya kijeshi ya Marekani. Yaani kambi ni nyingi, ni nyingi.
Ndio.
Wako ambao tulikuwa tunaambiwa wamekufa, kumbe wapo hai.
Cyprus makambi ya kijeshi ya Marekani. Nenda kambi nyingi za Mashariki ya Kati.
Tunaelewa? Kwa naamini kwamba malengo katika vita mshindi alianza na kambi ya Mwajemi yeye.
Sasa yeye mshindi hayupo, isipokuwa malengo hayajatimia. Kwa kuwa malengo hayajatimia, tukasema kwamba basi aliyeshinda vita mpaka sasa
Ameshambulia Qatar Katari imekula kichapo
Mwajemi.
jana, kichapo cha mbwa koko.
Aliyechokoza Irani ni Israeli, aliyekula kipondo ni Israeli, sio Marekani.
Katari wewe naposema Katari unanielewa Mwakilembe, naposema Katari unanielewa, nazungumzia nchi
Sawa? Kwa sababu katika historia ya Marekani hajawahi pigana vita vyovyote pale
Nakuelewa vizuri.
ambayo inawahi na yenyewe ina population ya watu karibia milioni 2.
ndani ya Marekani, hawajawahi kupigana vita wao. Yaani vita, hamna nchi duniani iliyowahi kuingia vitani pale
Sawa, ni nchi ambayo imeendelea sana duniani.
Ndio.
Sawa, kuna nchi imeshambuliwa jana na Irani, kwa hiyo pale kuna kambi za jeshi za Marekani.
Marekani, isipokuwa Marekani wamewahi kupigana vita wao kwa wao mwaka 1771 mpaka 76, the War of Independence. Mwaka 1861 mpaka 65, American Civil War.
Unajua Waarabu wenyewe, Waarabu ni waoga waoga. Baadhi ya mataifa ya Kiarabu yameamua kushirikiana na Marekani kwa sababu ya mambo ya kibiashara, kwa sababu ya ulinzi na usalama, kwa sababu ya uchumi wao, kwa sababu ya mafuta.
Lakini Marekani hajawahi kupigana vita pale kwake. Wameenda kumchokonoa Mwajemi. Tunasema kwamba yeye ni mjanja, yeye ni mjanja, anatumia watu wengine kupigana malengo yake, ni mjanja mjanja.
Wameamua kuwa upande wa Marekani. Kwa unaporuhusu kambi
Ndio.
Sasa wamekimbia vita, wamekimbia vita kwa sababu tumesema kwamba
za kijeshi kwenye nchi yako, manake wewe kama population ya Afrika haina kitu.
Ndio.
wameingia hasara ya bilioni 12 dola za Kimarekani, sio pesa ndogo.
Manake nyinyi mmeshindwa kujilinda. Yaani Marekani awe na kambi za kijeshi kwenye nchi yako, manake nyinyi mmeshindwa kujilinda.
Ni kwamba Marekani huwa anaogopa kuingia hasara yeye kama yeye,
Ndio.
Nyinyi wadhaifu mno.
anaogopa kuingia hasara yeye kama yeye. Kwa vita vyake mara nyingi huwa ni vya kupuliza na kung'ata, anategemea faida.
Unaruhusu vipi? Ndio maana pia wale aliuliza makambi ya kijeshi vipi Marekani?
Sasa
Hamna.
Kuna taifa la Afrika ambayo ina kambi ya kijeshi Ufaransa.
Israeli kuna nini? Kuna madini pale Israeli.
Hapana.
Tunafahamu kwamba Ukraine kule mnaomba apewe madini yenye thamani ya bilioni 500 dola za Kimarekani, bilioni 500.
Kwa taifa la Afrika ambao unaweka kambi za kijeshi Ulaya? Hakuna.
Ni wengi yule.
Mbona wao makambi yamejaa Mashariki ya Kati, makambi yamejaa Afrika, makambi yamejaa ulimwenguni ya nini?
Marekani hapiganaji vita ambao havina faida hata siku moja. Makerembe vita kumbuka, Mwajemi yeye ana tatizo, ana rasilimali.
Tunalinda maslahi yetu. Maslahi gani? Mwalimu, Hizo kambi ndo nani imepigwa moja jana, lakini kwa taarifa imesema kwamba kuna mifumo ya ulinzi unaitwa Patriot.
Mwakilembe, ogopa kuingia vitani na mtu ambaye ana rasilimali. Israeli kuna rasilimali gani? Israeli kuna nini pale? Israeli pale nini kipo pale Israeli pale?
Wanadhani mfumo wa ulinzi wa Patriot. Wakiwemo na ufahamu mifumo ya ulinzi ya Patriot iko mingi sana ndani ya taifa la Ukraine, na
Ukubwa wa Israeli ni sawa na wilaya ya Kikonke. Sawa, ni Israeli kasehemu
Okay.
mifumo mingi ya Patriot ndani ya Ukraine ilichomwa moto.
kadogo sana wilaya yenyewe Irungu, labda Morogoro, mkoa wa Morogoro, mkoa
Ndio.
Wanacheza unafanya masiara na masiara na Putin, yule ndio kiboko yao, na yule amemwambia yule, yaani yule mifumo ya ulinzi ya Patriot ingine si 12 si 30, ilichoma moto yote.
wa Morogoro. Unaposikia Israeli, mkoa wa Morogoro ndio Israeli. Mwakilembe, sawa. Israeli iko sana Burundi, sio sana Rwanda tu. Uchumi ni mdogo mno, ni kanchi kadogo sana, rasilimali pia hakuna.
Huyo ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB.
Wanamuogopa Urusi. Urusi ana rasilimali Mwakilembe,
Mwakilembe. Kwa hiyo Katari imefanikiwa kupangua, wanasema
Mwajemi ana rasilimali za kutosha.
kati ya makombora 7 ambayo yalitupwa na Mwajemi kwenda Katari, makombora 6 yalikuwa yamepanguliwa, yalisambaratika angani
Unapoingia vitani na mtu kama Mwajemi utaingia hasara wewe. Yeye ana mafuta, yeye ana gesi, yeye ana madini, yeye ana uranium, yeye ana teknolojia, yeye ana kila kitu.
kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa Patriot. Kwa maana Katari inalindwa, sawa.
Alafu Mwakilembe,
Ndio. Ndio.
Kombora moja ndio lilikuwa ndani ya Katari.
Iran anatumia makombora.
Okay.
Wakawa wanapiga ukumzo huko, wanaanza kutafutana, Mwajemi amewafikia, Mwajemi anafika popote.
Sawa, wewe unapeleka ndege, ndege the most expensive, sawa, ndege ya kivita ambayo ni hatari,
Ndio.
Na jambo lingine Mwakilembe alisema hivi, yani ya kwamba kama Marekani atajibu,
ambayo thamani yake ile ndege ni bilioni 2, bilioni 3.
Ndio.
Ndege hiyo bilioni 2, bilioni 3.
kama Marekani atajibu mapigo tena kwa mara nyingine,
Thamani ya B2, maana B2 nimeenda pale kama B2 3 mpaka 4 ndio nimeenda pale.
kama atathubutu kujibu, sababu kumbuka amepiga Katari, amepiga hiyo Bahrain, amepiga Iraq,
Hiyo siku Marekani amenyanyua ndege 125 ili kumzugazuga Irani asielewe. Ndege 125
kambi za kijeshi za Marekani zimekula tu, yaani ameshambulia hizo kambi hizo, sawa.
zinaingia hasara. Israeli anatumia ndege za kivita F_35, F_16, F_15, F_22, ndege za kivita ambazo ndege gharama yake milioni 500, milioni 400, milioni 500 dola za Kimarekani.
Amesema Irani kama Marekani ni mwanaume kweli, akijibu haya mashambulizi napiga Marekani mwenyewe.
Sawa, wakati mwenzako anatumia makombora tu.
Sasa mambo hizo kaanza kujiuliza, wanapiga Marekani, anapigaje?
Kudadadeka. Una maisha bwana, unamwelewa?
Kama Marekani atathubutu kujibu mashambulizi yetu tena, tunapiga Marekani moja kwa moja.
Unamwelewa? Kwa ulimwengu wa sasa inabidi Myahudi awe na makombora ya ardhini.
I say.
Inabidi ulimwengu ujifunze kwa Irani.
Sasa wanabaki wanashika mdomo, wanapiga Marekani, wanapigaje Marekani?
Irani ni mwalimu wetu. Inabidi dunia iwe na makombora ya ardhini kama ya Irani.
Ndio mtakuja kujua mjini kwamba huyu ndio Mwajemi. Tunapiga Marekani
Na
Hebu ni hatari kama
yenyewe Kwa
kuna
akijibu.
hiyo Mwakilembe ni kwamba ni hivi, tunaomba vita viishe, tunaomba msimamishe vita, tunaomba vita.
Ni kwamba ni hivi, Marekani habari yuko vizuri. Marekani na Israeli na Umoja wa Ulaya wameshindwa kufikia malengo isipokuwa wameingia hasara.
Wanaomba vita viishe, mwalimu.
Inabidi wakimbie vita.
Yaani kipigo cha Mwajemi kwa mara ya kwanza Yaani Marekani, Umoja wa Ulaya, dunia inaomba vita
Kwa sababu Mwajemi apigiki.
Ndio.
viishe, inamuomba Mwajemi aache vita.
Kwa mwalimu inakuwa katika mazingira kama hayo.
Na hawajawahi kufanya hivyo.
Umeona? Tumeshazungumza hapo, mtu ameingia hasara ya bilioni 12.
Ehe.
Mwalimu, hili balaa
Mwenzako anatumia makombora, anatumia drones ambazo
Hayo ndio.
kwa mara ya drones za Irani thamani yake dola 3,000, dola 4,000, dola 10,000, dola 20,000 shilingi zake.
kwanza katika historia Marekani anamwambia China, ongea na Mwajemi, wanaomba Mwajemi aache vurugu.
Drones hizo.
Na kwa makombora pia anasema hiyo hiyo. Maana ni kwamba yeye Irani anatumia gharama ndogo sana kutengeneza nani silaha zake, kwa sababu ana kila kitu pale.
Nimefika kwenye moyo, mlango wa Amuzi umefungwa. Mlango wa Amuzi umefungwa, afu kinaendelea.
Kikapu kinaendelea. Mwakilembe huyu ndio Mwajemi ambao tunamzungumzia, taifa ambalo halijawahi kutawaliwa, taifa ambalo halijawahi kupigwa vita, taifa ambalo halijawahi, hamna aliyewahi kuivamia Irani akatoka salama, taifa ambalo sasa hivi inafanya maajabu.
Kwa hiyo ukifuatilia ukija kufuatilia unagundua kwamba lazima tu Marekani wangeingia hasara ya kupata bitu yenyewe imekuwa ni B12.
Huyu ndio Mwajemi, Myahudi pale atoboi ilipokuwa
Imefika pale, hamna kazi waliofanya ya maana, wanaondoka.
Ehe.
Ni mbwembwe tu Mwakilembe, watu wako kazini.
Trump jana alisema kwamba anafurahi kuona vita vya siku 12 vimeisha, kwamba Irani na Israeli
Na kuna taarifa hapa. Donald Trump anasema hakutakuwa na vita tena kati ya Irani na Israeli. Kauli hizi ni kauli za kweli au ni kuuzuga ulimwengu ili wajipange?
wapo kukubaliana kusimamisha vita ama kumaliza vita ndani ya masaa 24 yajayo.
Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuzungumza akasema ya kwamba
Lakini mpaka tunapozungumza asubuhi ya hii na hii, mpaka tunapozungumza asubuhi ya leo,
wanasiasa wengi wana tabia za kimalaya malaya, tabia za kimalaya malaya.
ni makombora na mabomu,
Trump haeleweki,
Sawa.
ni makombora na mabomu, ikimaanisha kwamba Myahudi ameshambulia tangu jana, ishambulia Irani tangu jana, na Irani mpaka asubuhi ya leo na amepiga makombora hapo hapo Israeli, ameua watu wa kutosha, bado idadi kamili haijafahamika.
Trump haeleweki, vita vipo, vita vipo, kuna vita vya kiuchumi vinaendelea, sawa, kuna vita vya kiintelijensia vinaendelea, kuna propaganda zinaendelea, kuna vita vya kisaikolojia vinaendelea, kuna vita vya kimtandao vinaendelea, ujasusi unaendelea.
Mpaka hivi ninavyozungumza na wewe Mwakilembe, ni makombora na Irani huko nyuma tunasikia Katari naye ndo msuluhishi, Trump naye ndo anasema oh, na vita viishe.
Vita kati ya Israeli na mabomu na vipo na vitaendelea kuwepo kwa sababu malengo bado hajatimia. Trump anaondoa kesho kutwa.
Wanaogopa nini?
Trump na Trump Mwakilembe, Trump usimwamini Trump, anapigania uchumi wake.
Wanaogopa nini? Wanaogopa nini Mwakilembe? Tuwaendelee na vita.
Trump anapigania uchumi wa Marekani.
Ndio.
Mwalimu, usimwamini sana, naongea hivyo ikubali kwamba kuwapoza watu ni wajanja, wajanja wanatumiwa kuwadadaa watu eti hakuna vita, hakuna vita.
Marekani na nguvu kijeshi, tunafahamu, si ndio? Israeli si Myahudi na nguvu kijeshi, intelijensia kubwa, wako vizuri.
Vipo, vita vipo na vita vina hamna vita Gaza
Kama wao ndio wameanzisha vita, tuwaendelee na vita.
Vipo. Ndio.
Vita vipo na mpaka sasa hivi bado vita vipo.
Vita vina hasara kubwa kwa Myahudi Mwakilembe. Myahudi hivi vita kwake ni zahma.
Kwa Trump anazungumza hivyo ili kuandaa ulimwengu na kwamba kuna amani. Juzi amenyimwa tuzo ya amani duniani, kuna amani eti anaita amani.
Vita vina hasara kubwa kwa Marekani. Hivi vita ya Marekani dhidi ya Irani kwake ni zahma.
Ni waongo Mwakilembe, ni waongo, tuwasikilize waongo.
Na ndio maana anatoa maneno akasema hivi, amwamini Marekani na hataki mazungumzo na Marekani.
Vita vina hasara kubwa kwa dunia kwa sababu uchumi wa dunia uko pale, mlango wa Hormuz uko pale na wameuzuia.
Watu wamegoma kutaka amani, mnataka amani, tusaini mkataba wa amani, pelekeni amani ya nini?
Ndio.
Mwajemi ameshika kumoyo, yaani Mwajemi ameshika kumoyo, yaani ameshika, yaani Mwajemi ameitikisa hii dunia.
Amani ya nini? Amani ipi hiyo? Tunaipigania amani yetu sisi wenyewe. Amani inapigania,
Mwajemi anachokifanya
Eh.
wanaomba sasa, wanaomba mambo yaishe, wanaomba vita visimame.
Mwajemi amepigania amani yake mwenyewe, amegoma kupitisha hiyo tuna ya amani, amesema hataki.
Ukimwambia mtu ya Mwajemi Trump
Wakiweka ni kwamba Trump anaanza yaani kama vile
Ndio.
Myahudi, namzungumzia Myahudi, simzungumzie Marekani.
anajibembeleza hivi, yaani anajibembeleza, yaani kama vile kana kwamba hamna kilichotokea, kumbe umeingia hasara,
Kuna Marekani, kuna Myahudi.
Ndio.
kumbe umeaibishwa, kumbe umepigika.
Marekani anataka vita viishe dhidi ya Iran,
Ni aibu Mwakilembe tunazidi kupigwa, ni aibu Israeli kupigwa vile, ni aibu kubwa mno.
lakini Israeli siku zote huwa hatakagi hayo.
Dunia nzima imeingia aibu. Yaani ni kwamba kuna lugha nataka nitumie, lakini samahani kidogo sijatumia hiyo lugha.
Kweli.
Kwa Mwakilembe tunaamini kwamba hawa watu wamezidiwa vibaya na wamepigika vibaya na wamekimbia vita hivi vilikuwa vinakwenda kuwaingiza hasara ya milele.
Israeli huwa hatakagi hayo. Israeli anataka akianza aendelee, aendelee mpaka, kwa sababu Marekani anaangalia biashara, Trump anaangalia biashara, anaangalia uchumi wake, anaangalia makampuni yake, anaangalia biashara.
Kuna famasiani siku 12 unaingia dola bilioni 12. Maana kwamba kila siku wao walikuwa wanatumia, walikuwa wanaingia hasara ya bilioni 1. Kila siku wanaingia hasara ya bilioni 1.
Lakini never Trump, never enough.
Dola za Kimarekani. Mwenzao Mwajemi ametulia, amefunga na mlango wa Amuzi kule.
Yeye mambo ya Trump, mambo ya Marekani huwa angaliaji.
Amedhibiti bahari nyekundu, ambapo asilimia 20 ya mafuta yanapita pale. Mtakula mlikopeleka mboga.
Na kama Israeli anakubali kwa mara ya kwanza,
Mtakula mlikopeleka mboga. Huyo ndo Mwajemi.
kwa mara ya kwanza Myahudi anakubali kusimamisha vita, mapema kiasi hiki, na hii ni kwa sababu ya kipigo ambacho amekula.
Mtakula huko huko kuna deki zenu. Sasa hivi makosa kosa, wanajipetipeti. Alisema nani aliwaita nani yule nani alikuwa anawaita
Mwalimu wa neno la Mungu.
nani huyu wa Kenya huyu na nani huyu PLO
Sasa na akisema aendelee bado na vita na kipigo alichokula, si
Lumumba.
Lumumba aliambia hawa ni petty envy.
Israeli itaisha kabisa sasa.
Inaisha na inaisha mara mbili. Na mara mbili fahamike ya kwamba hivi vita vina maslahi sana kwa Israeli
Ni petty envy, sasa hivi watu wanajipetipeti kwamba kuna vita, amani ipo sasa, tumesimamisha.
Okay.
na sio Marekani.
Waongo, ni kwamba wamezidiwa, wameshindwa.
Na hivi vita vikiisha au ikisimama hivi vita,
Na bado wataongea yote, watakuja kuongea maneno yote, yaani watapika yote mpaka tuyaone, watapika yote mpaka ya ndani.
anakuwa Myahudi kapoteza, yaani kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza wamepoteza vibaya mno.
Nani aliwaambia waende wakamchokoze Mwajemi? Nani aliwaambia waingie pale kichwa kichwa? Nani aliwaambia waingie kizembe?
Vibaya mno,
Mwajemi
Maana pia ingetushangaza kwa sababu katika historia Waajemi hawajawahi kushindwa vita.
vibaya mno. Ndio. Vibaya mno Mwakilembe. Kwa hiyo Myahudi hili vita, Myahudi bado hajaridhika, bado vita vitaendelea.
Sasa tungeshangaa awamu hii Waajemi hawa wamekuwaje yani?
Vita huwa haviishi, vita huwa vinasimama kwa muda,
Makelembe hawajawahi
Mm.
ila vitaendelea.
na wangeenda pale, ndio maana anasikia Myahudi alikuwa anapiga mahesabu ya kuingia pale.
Eh.
Wangeenda pale waone, wangeshindwa wote.
Ila kuwa makini unaposikia kwamba Trump
Eh.
Wangeingia huko, ukitaka kujua muziki wao nenda pale, nenda pale.
anapokuambia vita visimame, si vita visimame,
Makelembe, hii mbona hii
Eh.
si amani ifanyaje, si amani
hii ya juzi hii ni cha
Ni
isimame.
mtoto.
waongo.
Eh.
Ukitaka kujua muziki wale jamaa waende pale, waingie
Ndio. Ndio.
Ukisikia ni waongo, ukisikia Trump kwa amani ipatikane, vita visimame,
ndani ya Irani, utasikilizia habari yake.
Ehe.
ni waongo. Sababu wakati huo huo pia fahamu ya kwamba
Ni maajabu, hamuwezi.
Eh.
kuna mipango mingine myeusi, kuna
Ndio.
Kuna msemo wanasema wazungu,
mipango mingine ya
Mm.
if you can't
kishetani
Eh.
defeat them,
inafanyika dhidi ya Irani.
Eh.
join them.
Irani ya kirogo tena imekuwa kwake.
Trump anaogopa utumu unaanguka.
Eh. Eh. Mhm.
Umoja wao wanaogopa utumu unaanguka.
Mhm.
Mwalimu, tuwakumbushe ndugu zetu,
Mm.
Ndio maana warudi nyuma kwanza, wajipange upya.
Ndio.
Sasa Myahudi sio wanafanyaje?
Ndugu zetu wana ukuu wa Mwafrika, wale ambao wako tayari kujiunga na sisi kwenye kundi la Babu wa Kivita na historia ya dunia, basi wapige 0762 15 50 25.
Mwalimu, mimi niwakumbushe wadau wetu ambao wako tayari kujiunga na sisi kwenye kundi la Babu wa Kivita na historia ya dunia kupata taarifa na maarifa, basi wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25.
Namba hizi ni za WhatsApp. Kwa hiyo ndugu zetu watafute WhatsApp moja kwa moja kwa 0762 15 50 25.
Hii namba ni ya WhatsApp kwa asilimia kubwa, lakini Makelebe amesema wazi kwamba kauli za Trump ni nyingi mno, anazungumza kauli nyingi sana ambazo
Isaya Benson Mwakilembe,
Naam.
hazieleweki.
Bado mashambulizi
Mm.
Lakini Myahudi kama Myahudi, yeye kama
yanaendelea,
Ndio.
yeye anajipanga kuingia vitani tena na Iran, na vita vya
bado mashambulizi yanaendelea pande zote mbili,
Ehe.
Iran na Myahudi havijaisha isipokuwa vimesimamishwa kwa muda.
lakini Mwajemi, kifupi ni wa Mwajemi anakuwa ameibuka kidedea.
Mhm. Eh. Eh.
Hiyo tutakuja kuangalia, kwa sababu kumbuka, mwisho wa siku Marekani yeye anataka amalize vita na Mwajemi
Vita vya Iran na Myahudi havijaisha isipokuwa vimesimamishwa kwa muda. Kwa hiyo naomba vita bado vinaendelea.
Ndio.
Sawa, Iran anajipanga, Myahudi anajipanga, wanajipanga wale watu.
sababu ya mambo ya kiuchumi, lakini Myahudi yeye bado vita na Mwajemi havijaisha na haviwezi kuisha kirahisi.
Sawa, kwa sababu lengo la Iran na wasiwasi Makelembe kwa uwezo aliokuwa nao huu Mwajemi,
Mhm. Sawa bwana, mimi ninakushukuru.
Ninakushukuru bwana.
Nasema nakushukuru.
hakika atakuja kuifuta Israeli.
Sawa.
Haya.
Naomba atakuja kuifuta Israeli. Kwa hiyo Makelembe, mnasema mnaiombea Israeli au mmekaa mnaiombea Israeli?
Hatuombei hilo lakini tunawaombea.
Iombeeni sana ndugu yangu, iombeeni sana kwa uwezo huu wa Mwajemi aliokuwa nao huu, anaifuta Israeli yake ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Atakuja kuwafutilia mbali eti nyie. Kwa hiyo ni makini.
Haya bwana.
Haya, nikushukuru bwana.
Haya.